Msikilizaji wangu, huu ni wakati mwingine wa kukualika tena katika makala ya uchambuzi wa katuni ambapo tunakuchagulia katuni nne, kuzielezea kwa namna zilivyo na kisha kuzichambua katuni hizo kulingana na jicho la mtayarishaji wetu. Kukualika katika makala haya siku ya leo, karibu. Kuianza safari ya kuukwea huu mnazi mrefu wa makala haya siku ya leo, ninaikamata katuni ya kwanza inayomwonyesha jamaa mmoja mwanaume akikata mbuga katika mwanga ambao mchoraji wake hakudokeza kama mwanga wa mbalamwezi au jua la mchana, lakini jamaa huyu anaonekana yeye mwenyewe na kivuli chake. Hivyo kivuli cha bwana mkubwa huyu kimepewa maneno matatizo. Mtayarishaji wetu anakudokeza kuwa kama mtu huyu jamaa ana kivuli chake kisogoni mwake, lazima kivuli hiki kiakisi namna mtu huyu alivyo. Ndiyo kusema huyu jamaa ana msululu wa matatizo, na ndiyo maana kivuli chake kimepewa neno matatizo. Kwa hakika huyu jamaa, kumbuka, ni mwanamume, lazima awe na mke na lazima awe na watoto. Je, hali ya baba ikiwa ni shida, vipi hali ya mkewe na watoto wake? Jawabu lake ni matatizo square, yaani matatizo mara mbili. Kikubwa watatua changamoto za jamii, kutimiza wajibu wao ili jamii iweze kupata taafifu ya maisha. Hilo litasaidia vivuli vya matatizo vinavyotokana na mwanga wa jua au mbalamwezi kuambatana na ndugu hawa, kama ilivyozingatiwa na mchoraji wa katuni hii Alwatan Masudi Kipanya.
And we wish that we could say at
MwAnA kWeTu anaendelea kuukwea mnazi wake wa makala ya katuni, na sasa anakutana na katuni ya pili ambayo inamuonyesha jamaa wapo katika kikao wakijadili juu ya zabuni fulani bini fulani, ambao wadau hawa ni wizara na shirika. Jamaa kikaoni gizani wanasema maneno haya: nitaingilia mchakato wenu na zabuni itafutwa, alafu mzabuni atadai atalipwa.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Atadai alafu akishalipwa. Haya yanasemwa na jamaa wa wizara. Jamaa kando wanachangia kwa maneno haya, tutagawana. Msikilizaji wangu, haya ni mambo ya mikakati ya kusaka tonge kama ilivyozingatiwa na katuni ya Masudi Kipanya, na nia ya mchoraji wake Alwatan Masudi Kipanya ni kuwapa kadi nyekundu hao wanaofanya hivi ili waache mara moja matumizi ya ofisi za umma kwa manufaa yao binafsi iwe marufuku.
Naamka asubuhi ni kutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja pema, nawaza nitakula nini mentali kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kilingeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezani nyi acheni, nawapa hai machizo nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago uswahilini, unanipa buku mbili danga chena sunda chini, wakati natoka huko kijana chembamba kikinitoka, nikaona tota nguvu nikajikuta nimedopoka. Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Maskini koma, tafadhali ngoma gali.
unajua dada,
We vipi, hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
Nikasema ishara hiyo yote sababu fukara, nisije nikakubaka nitupe sado nikawe kafara. Nikaachana naye sehemu za nyuma akistingisha, nilikula kwa macho hali yangu haikuridhisha. Nageuza mkokoteni na kuelekea maskani, nikawapa stori machizi wakanicheka ikawa utani. Siku moja nilimaa maskani, sikuwa na tenda na nilikuwa nikitafakari ni vipi siku itakwenda. Kumbe kuna gari ilikuja na kupaki karibu yangu, sikuweza kuisikia labda sababu ya njaa yangu. Nilishtushwa ghafla na mlio mkali wa honi, nilipata mshtuko na hofu kubwa moyoni. Kuangalia pembeni, ilikuwa imepaki Toyota safi, kulikuwa na sura ngeni ya malaika akaomba tafu. Nilisita kunyanyuka kwa sababu nilikuwa mchafu, na alitoa 10,000 na alikuwa akitaka dafu. Nilipokea hela alichotaka nilimletea, akakipokea, tabasamu zito kanitolea. Nilimpa change.
Oh no, keep change.
Una mawazo mengi, itakufariji weekend.
Alikunywa maji ya dafu akanichupa na kunikonyeza, niliganda kama nyamafu nikahisi ananibeza. Alinipa busu la huba shavuni akanchombeza, akawasha gari akateleza.
I love you.
Gari la mental limetokea wakati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa.
MwAnA kWeTu anaendelea kuukwea huu mnazi mrefu wa makala ya katuni kwa kuikamata katuni ya tatu inayomuonyesha jamaa mmoja afande mwenye vimbili akichanja mbuga kutoka eneo moja kwenda lingine. Jamaa huyu kwa kustajabisha, huyu afande mwili wake ni mkubwa, lakini tunaona mfupa tu kichwani, kichwa chake na kichwa cha afande huyu hakionekani kabisa. MwAnA kWeTu anajiuliza, je, inakuwaje binadamu kama huyu kuweza kutembea bila ya kuwa na kichwa? Kwa hakika jambo hili ni gumu, lazima binadamu kamilifu awe na kiwiliwili na kichwa ili kuweza kutembea au kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa jicho la mtayarishaji wetu na kwa tarehe ya katuni, yani ilichora Agosti mosi 2028, inaonyesha kuwa kilio cha matukio ya utekaji yanafanywa na watu wasiojulikana. Huyu mchoraji anaibua dhana kuwa afande wetu mbona hawakamati hao jamaa wasiojulikana? Au kisa kwa kuwa afande wetu kichwa chake hakipo katika sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo kwa katuni hii mchoraji wake anaibua hoja kuwa maafande wajitahidi kutimiza wajibu wao ipasavyo, na matumaini ya mchoraji wa katuni hii anatambua kuwa kama polisi wakijifunga kibwebwe kuwasaka watu wasiojulikana, jambo hili litakwisha tu na kuzikwa katika kaburi la sahau kama ilivyokuwa ukoloni. Kwa hakika watu wasiojulikana watake wasitake, lazima wazikwe kwenye kaburi la sahau katika ardhi ya Tanzania. MwAnA kWeTu sasa anakaribia kufika kileleni kwa mwamnazi wake huu, akikamata katuni ya nne ambayo inamuonyesha mama mmoja anayefanana na kama na Margaret Thatcher. Mama huyu anaonekana akisogelea chumba cha kukaguliwa na huku kengele zikipiga kelele, kwa kuwa huyu mama alikuwa na jina la utani likiitwa Iron Lady, kwamba kwa kuwa huyu mama ni mama wa vyuma vyuma, basi lazima kengele za kuelekea chumba cha kukaguliwa lazima zipige kelele. Kwa hakika mama huyu anaingia katika chumba cha wagombea wa chama chake kipindi kimojawapo cha uchaguzi cha chama hiki kuelekea kugombea uongozi huko nchini Uingereza. Bi Thatcher, japokuwa alikuwa mwenyekiti wa chama hicho, hapa anaingia ukumbini akiwa na mashaka kama je, anaweza kupewa tiketi ya chama chake. Swali ni je, Margaret Thatcher ni nani? Na je, Tanzania inajifunza nini katika katuni hii? Msikilizaji wangu, Margaret Hilda Thatcher alizaliwa Oktoba 13, 1925 na kufariki Aprili 8, 2013 akiwa mwanasiasa wa Uingereza na mwanasiasa wa chama cha Conservative ambaye alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kutoka mwaka 1979 hadi mwaka 1990 na kiongozi wa chama cha Conservative kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1990. Bi Thatcher alikuwa waziri mkuu wa Uingereza aliyekaa muda mrefu zaidi katika karne ya 20 na mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo akiwa waziri mkuu, na alitekeleza sera za kiuchumi zinazojulikana kama Thatcherism. Mwandishi wa habari wa Usovieti Klaisina Zvezda alimpachika jina la Iron Lady, mwanamke wa chuma, jina la utani ambalo lilihusishwa na siasa zake za mtindo wa uongozi usiobadilika. Thatcher alisomea kwanza kemia katika chuo cha Somerville, Oxford, na alifanya kazi kwa muda hii kazi ya mkemia kabla ya kuwa wakili. Alichaguliwa kuwa mbunge wa Finchley mwaka ule 1959. Pia waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Edward Heath alimteua Bi Thatcher kuwa katibu wake wa masuala ya elimu na sayansi katika serikali yake ile ya mwaka 1970 hadi mwaka 1974. Mnamo mwaka 1975 Bi Thatcher alimshinda waziri mkuu wa Uingereza wakati huo ndugu Heath katika uchaguzi wa viongozi wa chama cha Conservative na kuwa kiongozi wa upinzani, mwanamke wa kwanza kuongoza chama kikuu cha kisiasa nchini Uingereza, na alipokuwa waziri mkuu baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka ule 1979. Bi Thatcher alianzisha msululu wa sera za kiuchumi zilizokusudia kubadili mfumuko wa bei na mapambano nchini Uingereza na kutoridhika na mdororo wa uchumi. Falsafa yake ya kisiasa na sera za kiuchumi zilisisitizwa uhuru mkubwa wa mtu binafsi, ubinafsishaji wa makampuni yanayomilikiwa na serikali na kupunguza nguvu na ushawishi wa vyama vya wafanyakazi. Umaarufu wake katika miaka ya kwanza kwanza ofisini ulipungua huku kukiwa na mdororo wa kiuchumi na kuongezeka kwa ukosefu wa ajira. Ushindi katika vita vile vya Falkland mwaka 1982 na uchumi ulioimarika ulioleta uungwaji mkono upya na kusababisha kuchaguliwa tena kwa kishindo mwaka ule 1983. Alinusurika jaribio la mauaji la bomu katika hoteli ya Blinton mwaka ule 1984 na kupata ushindi wa kisiasa dhidi ya muungano wa kitaifa wa wafanyakazi wa migodi katika mgomo wa wachimbaji kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Mnamo mwaka 1986 Bi Thatcher alisimamia kupunguzwa kwa udhibiti wa masoko ya kifedha ya Uingereza na kusababisha ukuaji wa uchumi katika kile kilichojulikana kama Big Bang. Thatcher alichaguliwa tena kwa muhula wa tatu na kwa mporomoko mwingine mwaka 1987, lakini uungwaji mkono wake haukupendwa na watu wengi na maoni yake yaliyokuwa yanazidi kuwa mabaya juu ya jumuiya ya Ulaya hayakushirikisha wengine kwenye baraza lake la mawaziri. Alijiuzuru kama waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa chama cha Conservative mwaka ule 1990 baada ya changamoto kuzinduliwa, baada ya changamoto tele kwa uongozi wake na kufuatwa na uongozi wa John Major baada ya kustaafu kutoka kule wabunge wa Common mwaka 1992. Mnamo mwaka wa 2013 alifariki kwa ugonjwa wa kiharusi katika hoteli ya Ritz, London akiwa na umri wa miaka 87. Msikilizaji wangu, ukifuatilia kwa karibu wasifu wa Bi Thatcher kama ulivyosimuliwa na MwAnA kWeTu, hoja yenye mantiki si kwamba Bi Thatcher kuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri mkuu wa Uingereza, hoja si kwamba kuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa hilo kwa muda mrefu, au hoja kwamba kuwa mwanamke wa kwanza kukiongoza chama cha Conservative. Haya ni mambo yote matatu MwAnA kWeTu anakubaliana kuwa nayo kuwa haya yanaweka rekodi, na rekodi imewekwa na mama huyu. Lakini hiyo rekodi iliyowekwa ilikuwa na nini? Yaani yale manufaa ya Waingereza wenyewe kutokana na utawala wake. Hiyo ndiyo rekodi ya msingi inayotakiwa kwa kiongozi yoyote yule. Msikilizaji wangu, kumbuka Bi Thatcher mwenyewe alipochaguliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya kwanza Mei 4, 1979, akiwasili katika mtaa wa Down, yani Downing Street, alisema maneno haya:
Where there is discord, may we bring harmony.
pale penye ugomvi unaweza kuleta maelewano, ambapo kuna makosa unaweza kuleta ukweli, ambapo kuna shaka unaweza kuleta imani, na pale ambapo kuna kukata tamaa unaweza kuleta matumaini.
And where there is despair, may we bring hope.
Haya ni maneno yaliyonukuliwa na Bi Thatcher mwenyewe kutoka kwa maneno ya Mtakatifu Francisco. Ndiyo kusema kama kuna ugomvi unaposhindwa kuleta maelewano, kama kuna makosa unaposhindwa kuleta ukweli, na kama kuna mashaka unaposhindwa kuleta imani, na kama kuna kukata tamaa unaposhindwa kuleta matumaini, zile rekodi zako kadhaa zinabaki kuwa rekodi tu, lakini ni rekodi tupu. Kwa hakika, msikilizaji wangu, umemfahamu Bi Margaret Thatcher. Sasa hebu tulinganishe Bi Thatcher na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM Taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana mwaka wa 2025 Tanzania inafanya uchaguzi mkuu ambapo pia mwenyekiti wa CCM Taifa atachukua fomu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM. Fomu hiyo itajadiliwa katika vikao vya chama hiki. Je, Dr. Samia atakapoingia katika vikao hivi, je, anaweza kuingia kama mwanachama wa kawaida kama alivyoingia huyo Bi Thatcher katika katuni hii uko Uingereza? Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu.
Said at press conference the other day that he wanted the European Parliament to be the democratic body of the community, he wanted the Commission to be the executive, and he wanted the Council of Ministers to be the Senate. No, no, no. All levels of income are better off than they were in 1979. But what the honourable member is saying is that he would rather the poor were poorer, provided the rich were less rich. That way you will never create the wealth for better social services as we have. And what a policy! Yes, he would rather have the poor poorer, provided the rich were less rich. That is the liberal policy.
Kikubwa kinachoibuliwa na mtayarishaji wetu leo hii katika haya makala ya katuni, vikao vya CCM Taifa vina wajibu wa kutimiza wajibu wake kama kikao bila ya kujali nafasi ya mgombea husika nje ya kikao hicho chochote kile. Wajumbe wa kikao husika hawafanyi kazi ya mtu, bali wanafanya kazi kwa niaba ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi hapo kikaoni. Hilo ni kwa kila mgombea, iwe wa diwani, iwe wa ubunge na hata wa urais. MwAnA kwetu upo?
Mon ami Gaël, Iloijo, Ya. Aha. Boma. Aha. Nyata. Aha. Fred Ochoa, Maya Scott, Christ Itua, Serge Ombeto, Odette Ye, Sisi Puka, Shege, Bestman le meilleur, Etonge Koinjo Ato Yalabuni, Edingoma, Chikulu Mengameto, Katuzimba Kananzi Chikulu, Shimba, Bonga, Zakala, Atelama, Hablo Diallo, Yirikacho, Tikotisa, Simba, Bonga, Zakala, Atelema. Bozalaki kozela biso
Basi msikilizaji wangu, nikiwa hapa kileleni katika mnazi wangu mrefu ndani ya makala ya katuni, huku nikiangusha nazi zilizokomaa tu siku ya leo. Mikononi mwangu nilikuwa na katuni nne. Ya kwanza ni ile ya kivuli cha matatizo ya yule ndugu yetu aliyochorwa katika katuni ile ya Masudi Kipanya. Katuni ya pili ni ile ya mjadala kati ya wizara ya mashirika dhidi ya zabuni. Ya tatu ni hii ya afande dhidi ya watu wasiojulikana, na katuni ya nne ni hii ya Bi Thatcher ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, ambayo imelinganishwa na siasa za Tanzania kuelekea mwaka wa 2025.
Dragon de la monnaie, Mike Mwanga, Lebon Dingaoba, Iya, Pedro Biranda, Festin Osenge, Junior Igwe, Ursus Moela, Franck Amina, Jakumbae, Kina Bopeto,
Kumbuka tu, penye makosa leta ukweli. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema ahlan wa sahlan.
Encore et toujours, il s'appelle Espebas, Tokobina, na décembre album saoudien. Nyata, Boma, Kanga, Boma kuna, Nyata, Zwa kuna, aha, ya. Premier ministre Jesse Mokuyu, Wapi Nono Badiamant, Sergio Nicolas, Jules Thierry Mokoko, Julien Gatier Le Pembe,